Pigana na umbwa mwitu mpaka ashi. Kuongoza watu sio rahisi. Did you know there's a time my wife nilienda nikaambia one of my pastors, daktari, ninajua nina habari kuna watu wako njiani na nilipata information mapema. Nikaambia Mashangi, usiharakishe wachungaji wamalize ibada zao, maana leo tumededicate hii siku as a family celebration, na sikutaka kumwaga mafuta peke yangu, nilitaka hao wachungaji wakuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndio mnaona kwamba nilikuwa tunaendelea na kuna watu tunangojea. So lakini sasa kuna wengine from wale watatufuata mbeleni. Nikasikia kwamba nimekuwa discouraged. Pastors, nikaenda nikaambia one of my pastors, nataka kukuachia hii kanisa. Hii mambo ya kanisa mimi sitaki. Akaniambia kitu, akaniambia sijawahi jua kama wewe unaweza shindwa. Ile neno ikakuwa ni nzito, nikatoroka nikaenda milima. Nikiwa mlimani kufika, nikafungua Biblia nikapata andiko inasema ukisimia siku ya taabu, siku ya nini? Nguvu zako ni chache. Sasa ule amenifukuza, ule Biblia nikasema liwe liwalo, hii kitu nitaendelea. Angalia mtu mwambie hii kitu sasa tutaacha. So my brother, wakati mwingine unaongoza watu, wewe ni baba, wachungaji ni wazazi. Mtu hata ukikuta mtu ni kama mwenye nguruwe, akikuta nguruwe yake ameingia kwa ile sewage, anauaga, si anatoa na kurudisha kupeleka boma, au sivyo ndio wanafanya wale wanafuga nguruwe. So unastahili kuchunga watu, maana katika hao watu ndio tutapata asali. Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana wabariki. Basi imefika zamu yangu kama kuhani na mtumishi wa Mungu kwenda kumwaga mafuta kwa mjoli. Praise the Lord. Na ninataka kuuliza Daktari Wanjohi, Wanjohi simama. Our ministry Jesus Healing Sanctuary, by the grace of God, mimi nikiwa General Overseer au presiding bishop, tumefungua branches nyingi across the country. Tumegusa kaunti kama 13 by now. And kazi yangu ni our mission and our assignment ni soul winning, raising leaders, church planting. Hiyo ndio assignment ya Bishop Marimbe na Jesus Healing Sanctuary. Soul winning, raising leaders and church planting. Because hatuwezi raise leaders na hujui mahali utawapeleka. You must create opportunity for them. Praise the Lord. And kwa ministry yetu, this man is our deputy general secretary wa dini mzima wa Healing Sanctuary. Si tumpe Bwana sadaka makofi. And then again, Reverend, I'm raising this young man. Sasa hivi ni deacon, senior deacon wa kanisa hili, lakini na mtazamo wangu ndiye ataenda kuwa Central Region Overseer wa Jesus Healing Sanctuary, kwa sababu siwezi kuwa presiding bishop wa dini na bado tena ning'ang'ane kuwa regional. Kwani sini create another nafasi space kwa mwingine. Amekuwa mtoto wangu mzuri, kwa hivyo maybe miaka miwili mitatu ijayo nitawaita tena tumsimike, si ni kumsimika? Yes. And then na wale wengine mjiandae, kwa sababu kuna nafasi kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Embu, Othaya, eneo hizi zote ni vizuri muwe na waona kupanuka, kwa sababu ni huwa nawaambia kaunti yangu inaitwa Kenya. Sema Kenya. Kaunti ya Bishop Marimbe inaitwa Kenya. Praise the Lord. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kazi hiyo. And then pamoja na hayo, Daktari Wanjohi nimekuja kugundua kwamba ni cousin wa karibu na Mashangi, na akaninong'onezea kwamba atakuwa mtu wa kwanza, if I'm not wrong, kwa familia yao kumwagiwa mafuta, hivyo yes. Kwa hivyo yeye ni mmoja ambaye wako very much excited kwamba akiona mmoja anazaliwa kwa nyumba yao. Angalia mtu mwambie na uombe hii maombi iende kwenu. Festus, hii kitu na ujui. Oi, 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 oi. Omba tu Mungu ikatone ikaanguke kwenu. Upate huyu mtu ako na kola huyu. Huyu mtu ambaye anaongeanga na Mungu kwa niaba ya watu. I'm telling you. Amen. So nataka kuuliza daktari enda the other side, kwa sababu nataka niletewe and then nitauliza kasisi. Msimame na muwe tayari, maana ninasikia wingu mzito ya neema iko in the spiritual realm. The atmosphere is already.
Is ready. Is fully prepared. Praise the Lord. Wapi sister yake please? Kuja. And then nitauliza Reverend William ambaye amewahi kuwa mchungaji wangu nyumbani nikiwa kijana mkorofi sana, nilikuwa na bidii. Na baba usimame na mama Reverend Susan, and then nitauliza Reverend Waweru, please simama, mkuja hapa. Praise the Lord. Mashangi ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Praise the Lord. Kuna ile wimbo napendanga iimbwe, ile ya Kikuyu. Inasema nini hiyo wimbo? Wewe uniambie Anto, simama Anto. Wewe ndio unastahili kuwa na nani? Hiyo wimbo inaitwa ajili nimeingia na hapa. Huyu unajua ni Masai nusu, nimekaa na mpaka amepotelea. Wapi wafei? Wimbo inaimbwaje? Hebu weka hiyo wimbo. Ile vijana walikuwa wanaimba. My friend, kuna wimbo tulikuwa tunaimba ya Kikuyu inasema ndethiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, wacha iwe dhimi yako. Tunapowekewa hiyo wimbo, nataka ushikwe mkono na your brother ambaye atakuwa anawakilisha jamii yote ya Mashangi, and then your wife na sister. Reverend kuja. Uletwe kwa madhabahu. Uletwe kwa madhabahu inamaanisha unapelekwa mbele za Mungu. Watafika hapa, watakuachilia hapa, utabaki na mimi na kuhani hawa na madhabahu, kwa sababu ni siku ambaye unapeanwa mbele za Bwana. Amen. Kanisa, praise the Lord. Mko tayari tumwage mafuta sasa? Oh, sema thank you Jesus. Festus, Bwana asifiwe sana. Mandera for Jesus, Mandera for Oh, sema Kenya lazima tutaikamata. Pastor, wewe sio mhubiri wa tauni hii peke yake. Dunia hii inatungojea. Enda jioni usome Joshua 13. Inasema hii kuna nafasi, kuna miji nyingi haijamilikiwa. Pastor Winnie, ni Winnie Beatrice, lazima miji tuikamate. In Jesus name. Oh, thank you Lord. Thank you for your presence. Thank you for your presence. Mkamateni yeye sasa, shika mikono. Niye ngwenda. Nani ataniimbia hiyo wimbo maana ile imekataa ya hii mashini? Niye ngwenda. Mama umepata? Mama kuna hiyo ndethiaga?
Ndĩthiaga ndĩthereire thũmbĩ
Yes, hivyo. Muitikie akiwa anaimba.
ndĩna riri mũingĩ atũmwo mamĩcũthĩrĩirie makinya thĩ no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga
Leteni pole pole. Sharabadabada boro boro boro. Pole pole. Ethiaga ndetheirie okahora. Ahoyaga ndetheirie wa roho. Akenaga ndetheirie wa roho.
tondũ nĩwe
Niwe mũtongoria wa ma.
Jesu arora atũmwo nĩakenire na agĩkena agĩkena
Kena ndetheirie wa roho.
akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgũrĩria na njĩra ya ma ndĩthiaga
Akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgũrĩria njĩra ya ma. Nĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
ngahoyaga
Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
ngakenaga
Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
tondũ nĩwe
Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma.
ndĩthiaga
Nĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
roho ngahoyaga
Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
ngakenaga
Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
tondũ nĩwe
Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma.
Jesu arora kanitha nĩarakena na gakena
Ndĩ thĩinĩ wa roho.
akĩra ithe
Akĩra ithe nĩndacokia ngatho.
nĩkũgũrĩria
Nĩkũgũrĩria na njĩra ya ma.
ndĩthiaga
Nĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
ngahoyaga
Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
ngakenaga
Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho.
nĩwe.
Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma.
Isiraeli maremera Ngai mehereirio gĩtune gĩtune makĩremwo
Shalabakarabaza. Kuna nguvu za Mungu katika nyumba hii. Nyosha mikono yako ukiwa tumeketi. This anointing itatembea. Kitabu cha Samueli sura yake, Samueli wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wake wa 6, mstari wake wa kwanza na wa 6. Ndipo Samueli akakitoa kichupa cha mafuta akaimimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wa Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Verse number 6. Roho wa Bwana na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Na watu wa Mungu waseme amen. Mashangi, kuna maneno machache nitakuongoza kusema. Hebu nipe microphone please. Wakati tunapomwagia watu mafuta, huwa tunatenga watu, maana ndivyo Biblia inasema. Unawekwa wakfu leo mbele za Mungu na mbele za wanadamu hawa. Lakini kuna maneno matatu tunaomba useme kama uko convicted to serve the Lord as a man of God. Nimekuambia ofisi ya uinjilisti ni mwito. Kwa hivyo hakuna mwito mdogo na hakuna title ndogo. Myself, I'm an evangelist by calling. Na Bwana kaniongezea neema ya apostolic grace. Lisha situmii kwamba jina ya apostle na sitaki, niache tu niwe bishop and a pastor kama vile unataka. Tuseme maneno haya. Brother Naftali Mashangi, uko fully convicted kutumikia Mungu kwa ofisi ya uinjilisti kama mtumishi wa Mungu?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari? Naftali Mashangi, uko tayari kuishi maisha matakatifu?
Ndio, niko tayari.
Ngoja. Kuishi maisha matakatifu na kudumu kwa maombi na kukaa kulingana maandiko matakatifu siku zote za maisha yako kama mtumishi wa Mungu?
Ndio, niko tayari.
Brother Mashangi, unajua ni kiapo na hapa, uko tayari kuwa mwaminifu katika jamii yako wakati wowote kama mtumishi wa Mungu ili jina la Bwana lisitukanwe?
Ndio, niko tayari.
Ya mwisho, Brother Naftali Mashangi, uko tayari kutumikia mwili wa Kristo na watu wa Mungu pasipo kubagua, bila kuwa vipawa na bila kunyanyasa yoyote, na kukubali kutumiwa na Mungu kuinua wengine vile wewe leo umeinuliwa?
Ndio, niko tayari.
Mungu akubariki. Mami, nakuuliza neno moja. Unaona ile mavazi nimefanya kikuani na mahali nimesimama, nataka kukuuliza neno, and you must be honest and sincere. Na nimekuuliza zaidi ya mara, sasa hii ni mara ya 4 nimekuwa nikihesabu. Uko tayari na umekuwa convicted kusimama na mume wako na kumruhusu atumikie Mungu wakati wote Mungu akimhitaji, akiwa na nafasi?
Ndio, niko tayari.
Wakati hayuko, uko tayari kuwa mama mwenye busara na mwenye hekima kuhakikisha kwamba hakuna aibu itakayoonekana kusababisha jina la Bwana litukanwe?
Ndio, niko tayari.
Mungu na akubariki.
Amen.
Rudi sasa nyuma kidogo. Kidogo. Mashangi, you know the reason why wamekusongea? Maana sasa ni wewe na Mungu aliyekuita na kuhani. Mimi kama kuhani na mtumishi wa Mungu, Ninasimama tu mbele za Bwana kuconfirm na kuthibitisha mwito wa Mungu ndani yako kwa kukumwagia mafuta na kukuachilia kwa kasi. Mungu akubariki. Mama Fei na Shia Lady, ningependa kuwa mmeniletea caution. Na hata nyinyi mmestuka. Amen. Worshipers, wewe ni Mungu mkuu awezaye mambo yote. Kanisa la Bwana, naomba tusimame. Sharabakaraba. Wewe ni
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
pole pole tu. Oh. Ngoja ngoja. Nyosheni mikono kila moja.
Wewe ni Mungu
Makaraposora baboria.
waweza,
Mealabashandora labarabarabarabarabasakarababroria rabanda.
hakuna Mungu kama wewe.
Saidia hiyo baba.
Hakuna Mungu kama wewe.
Songa hapa, piga magoti tafadhali. Piga magoti. Piga magoti watu wawili hapa. Nyosha Bwana ni asante. Nyosha mikono yako mwambie Bwana. Watumishi wa Bwana piga maombi kila mmoja omba. Na tuite uwepo wa Bwana katika nyumba hii. Hey, sana katala babori na masaya. Bwana, sasa ninasimama kwa nafasi yangu ya ukuhani kama baba na kuhani wa huduma hii ya Jesus Healing Sanctuary. Bwana, asante kwa neema na Roho umeweka ndani yangu. Asante kwa nguvu za Mungu ndani yako Bwana. Sasa niko tayari kuachilia sehemu ya neema na Roho uliyenipa. Ikaingia ndani ya mtu huyu. Leteni kitambaa. Shaka barabara barabara shaka baboria. Sandele na makatalaba. Sura pashakaraba. Kila mmoja endelea kuomba, endelea kuingia ndani ya maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Somebody pray. Somebody pray in the house of God. Let this anointing flow right now. Watu wa Mungu, wa nguvu za Bwana zitashuka katika nyumba hii. Niko tayari kumimina mafuta haya katika jina la Yesu. Oh, shalabalabalabalabalabalabasakarababa Yesus. Shatalabasakarababoria. Oh, niwe na leso nani anakuwa na leso hapo? Mama ananisaidie leso. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya mafuta mabichi. Asante kwa sababu ya mafuta mama, funga tunajua mama hii kazi tunafanya miaka mingi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leteni maleso, leteni maleso. Zakala baba baba, leta ingine, leta ingine leso. Zakala baba shakala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, sasa ninaomba ninapoinua pembe hii ambaye Samueli aliinua siku zote na kumwagia watu mafuta, ninako tayari Bwana kumimina mafuta haya mbele za juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninamwaga mafuta hii juu ya kipawa na juu ya huduma iliyo ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha mafuta haya yakainue jitu la imani, likainue shujaa katika jina la Yesu Kristo. Wacha mafuta hii ikabadilishe mazingira ya jamii hii, ikabadilishe boma hii kuanzia leo. Wacha kila nira ivunjike, wacha kila madhabahu ivunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila madhabahu, navunja kila agano, navunja kila roho. Shalabalabalabasha. Omba, omba, omba. Sererebo shandalabalakatalaba. Sererebo shakarababosaya. Ah! Holy Ghost power, let this somebody flow in the name of Jesus Christ. Shalabalabosaka. Okay. In the name of Jesus, let this somebody flow over your life tonight. Kila mmoja nyosha mikono yako, endelea, vipawa vinainuka, vipawa vinainuka, vipawa vinainuka. Wacha kila nira inavunjika, wacha kila madhabahu inabomolewa. Kanisa la Bwana, omba somebody.
Salabalakatalabasaya Mayando Bosotalabasikereboria Santarapakatalababoria Ziandarabababosaka. In the mighty name of Jesus, navunja kila minyororo, navunja kila uzito, roho yote ya kufuatilia, monitoring spirit, I command you right now, release these people now, in the name of Jesus. Ondoka kwa njia yao, ondoka kwa njia yao, ondoka kwa njia yao, katika jina la Yesu Kristo. Ninawainulia madhabahu ya baraka, ninainulia madhabahu ya baraka, ninaachilia ufunuo wa neno la Bwana iliye ndani ya maisha yako ikawaingie, wakaheshimike kuanzia leo. Wacha pembe ya Bwana ikainuke ndani yao. Roho ya utajiri ni sehemu ya roho zao, roho ya ufanisi ni sehemu ya roho zao. Somebody pray. Zandororianabashakalaba. Shalabalabalaba. Pokea uwezo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninainua pembe katika jamii hii ya Mashangu, ninainua nguvu za Mungu. Watu wa Mungu waombe. Shakatalababoya zalabababa. Roho ya miujiza, the spirit of miracle now take place. Let the spirit of miracle flow. Zalabarabarabasaya. Hey, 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 hey. Zokotoroposaya Zantorabababa Zakatalababoya Zekerererebo. Nyosheni mikono, nguvu za Bwana zimeshuka somebody. Zianaba, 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 Zakalababa, Pasa kuja hapa. In the name of the Lord Jesus. Bwana anasema utakapokuwa mwaminifu kwa siku zako za usoni, utaona kile ambacho nitatenda kwa maisha yako. Ninaambukisha nguvu za Bwana ndani yako. Inueni mikono yenu muombe. Sokoto rabasaya ilelele santa laba sakalaba. Nyosha mikono yako. Let this anointing flow over your life. Let this anointing flow over your soul. Let this anointing flow over your spirit. Sakalaba, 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 sakalaba. Fire! Salabalabalabalabalabala saka. Sokoto raba sinderere. Zialaba. Nyosheni mikono watu wa Mungu. The power of God reigns in the house. The power of God reigns in the house. The power is strong. The anointing of God is strong. Salaba sekerele boria rabasaya. Ninasikia moto katika nyumba hii. Ninasikia miali ya moto kwenye vidole vyangu. Ah, shalabarabarabarabarabara. Zarabashakadabadadaboria. Sherelele. Nyosheni mikono somebody. Give praise and glory. Mpe Bwana nafasi ya guse roho yako. Mpe Bwana nafasi ya kujase mara tena. My God. Sokotaraba bakandororia rabasaya. Ah, soraraboria. Soraraboria. Soraraboria rabasakaraba. Zakataba. Naachilia moto wa Bwana katika nyumba hii. Wacha nguvu za ukombozi ikatembee. Wacha miali ya moto ikatembee. Wacha miali ya moto ikatembee. Fire! Fire! Watu wanakombolewa. I command every devil. I command every evil spirit. Use this woman. Use this woman. Use this woman. Shakarababa. Nachoma moto. Madhabahu ya mapepo. Madhabahu ya wachawi. Fire! Hautatesa wengine. Hautatesa huyu binti. Shakadabalabashadalabarabarabashaya. Watu waendelee waombe. Kuna refreshment of the grace. That's so fruitful. Kuna refreshment ya neema katika nyumba hii. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. I bless you. I bless your future. I bless your future. Bariki.
Usiyeshindwa,
Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Maybe uko hapa Na unasema natamani Bwana aniguse tena. Please, uwe mshirika, umekuja, kuna nguvu za Mungu hapa. Hebu kimbia, simama hapa nyuma. Sitaki kukufungia. Uwe mshirika hapa, wewe sio umekuja tu pia kutembea na unahisi ya kwamba kuna kitu nataka Bwana intervene katika maisha yako. It's a miracle. It's a season of miracle right now. Just come. There's a heavy anointing here. Tunapofunga mwaka, hata wale umetoka Kiferegwe, kuna nguvu za Mungu inayoweka watu huru. Nyosha mikono yako. Wacha Bwana mwenyewe intervene. Nyosha hiyo mikono. Please. Shalabakarabasu. Oh, rabasarabarabarabasu. Saidia kuwawekelea mikono. Something supernatural is happening. Something supernatural is happening. Something supernatural is happening. Something supernatural is happening. Endelea tuinua mikono. Something supernatural is happening. In Jesus' name. Wekele, waguse tu, waguse tu. Kuna miali ya moto katika nyumba hii. Wengine mnaponywa, wengine mnaponywa saa hii. Restoration is on your way. Yeyote ambaye amenyang'anywa kile ambacho inakuhusu, I restore back to you right now in the name of Jesus. I restore back to you right now in Jesus' name. Nawarejeshea nafasi hiyo, msimamo mami. Zakatalaba zakalaba boriarabazaya. Soria na mashanda na marabara basaya. Msaidia asimame. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I command every disturbing spirit, go. In the name of Jesus. Roho yote ya kisingizio, roho yote ya madawa, roho yote ya kisirani, wote waliofungiwa milango, I set you free. I set you free. I set you free. In the name of Jesus. I release your breakthrough. I release your breakthrough. I release your breakthrough. I release your breakthrough. Hey, Shakalababo. I release your breakthrough. I release your breakthrough. I release your breakthrough. I release your breakthrough. In the name of Jesus. I release your breakthrough. In the name of Jesus. Ah, Shalabakata. I set you free. Sherialabashakalaba. I set you free. Kila mateka, toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. I set you free. In the name of Jesus. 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 I confirm your miracle. In the name of Jesus. I confirm your miracle. In the name of Jesus. Thank you, Savior. Baba, nakushukuru. Ambazo mnanyanyasa watu. Baada ya ibada nitakuzungumzia kidogo. I restore back your position in Jesus' name. Na watu wa Mungu waseme amen. Tunaweza rudi nyuma. Hebu tushangilieni Bwana kwa shangwe na vigelegele. Now, panguzeni yeye. Mama, panguzeni yeye. Toa hiyo leso, panguzeni vizuri, panguzeni hawa. Haleluya. Tumwambie Bwana. Ni wangapi wamebarikiwa mpaka hapo wapendwa? Sasa nataka nikuvalishe mavazi rasmi ya ukuhani. Ya? Mama kuja.
Mambo yanabadilika mzee. Mambo yanafanya nini? Sasa kama kuhani na kiongozi wa kiroho ya huduma ya Healing Sanctuary, ninaenda kukutawaza na kukuwekea ishara kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Haya. Amen.
Mashani, ndio ujue umependwa my brother. Ile vazi ninakuvalisha ni vazi ambayo nimeidhamini sana. Baadaye nifungue vifunguo mpaka mami mvalisheni, valishe. Siwekeni shangwe na vigelegele. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Oye Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria.
Weka shangwe na vigelegele. Ongeza zaidi shangwe na vigelegele.
Sasa Mama Sharia nipe hiyo. Tayari tumeshanakili record kwa sababu ya siku ya leo. Pokea salamu ya General Secretary wetu Reverend Joshua Kerika na overseer wetu wa Laikipia, overseer wetu wa Samburu County wangekuwa hapa, lakini kwa sababu ya mambo fulani imewazuia, na nikawaambia basi haina shida, pamoja na Waweru na wale wengine watumishi wa Bwana tutafanya ibada hii. Praise the Lord. And then utatengenezewa certificate because alituma hii, lakini ninaona ile paper ambayo wale print haijaridhisha, so huwa natoanga certificate very quality, but our general secretary atakuja akiwa ametengeneza ile yenyewe ninaitaka. Praise the Lord. Lakini sasa kutoka saa hii, let me allow our deputy general secretary awasomee hii maana yake, because tunapo ordain mtu huwa tunapea responsibility. Tunafanya nini? Angalia microphone, sio kama ni yangu. Tunapea responsibility kamili, please. Chukua microphone. Kuja hapa daktari. Fanya haraka. Yes, msikie huyu mtu ameordainiwa na amepewa responsibility gani.
A certificate inasoma hivi: Jesus Healing Sanctuary Ministries International, Certificate of Ordination. This is to certify that Naftali Gikono Machangi, servant of the Lord Jesus Christ, called by God to be a minister, separated by God to the ministry of Jesus Christ, confirmed by Jesus Healing Sanctuary Ministry International, by the laying on of hands, and has all the responsibilities and rights of a minister of the gospel as an evangelist. So ungepiga makofi hapo. Given this date, 17th day of December 2023, at Jesus Healing Sanctuary Ministry International, Nyeri. Witnessed by I, Reverend Joseph Kerika, on his behalf I signed, and our able Bishop Dr. Simon Lemaribe, the president.
Tunaweza shangilia Bwana kwa makofi. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema. Inuliwe. Amen. Sasa huduma ya Healing Sanctuary imewatambua rasmi kama ordained minister kwa ofisi ya evangelist, na uko na right na responsibility yote ya utendaji kazi ya Mungu kwa taifa la Kenya mzima, na kuna swali. Our ministry is confirmed registered in the Republic of Kenya, na tuna majukumu haya yote. Weka vizuri. Tuna majukumu ya kufanya kazi ya Mungu, so pia utapata ID, utaletewa na General Secretary wetu, ndio ukienda kila mahali kuhubiri. Sasa tayari uko licensed kuhubiri na huduma yetu inakutambua na tumekubariki na uko na haki zote ya kufanya kazi ya Mungu. Usiuze chumvi, usiuze mafuta. Wewe ni mhubiri wa gospel. Hii Biblia itakuletea magari, itakuletea vitu nataka. Bwana akubariki. I love you my son. God bless you. Wakati wote nitakuwa nafanya kazi hii ya kutawaza watu. Sasa unajua utakuwa unakuja kifua mbele ukiwa umevaa gowns na kola na nini. Sasa Waweru, please pokea kuhani.
Wacha tumshangilie kwa makofi na nderemo somebody, hallelujah. Amen.
Ndio mimi niondoke, ndio tumpee kuhani aliyemwagiwa mafuta nafasi yake, and then from there tupate kupata lunch yetu ya pamoja. Kanisa hili tulikuwa tumekubaliana kwamba wale watoto wetu ambao wamehitimu kutoka Sunday school kwenda kiwango gani, kwa kiwango hicho kingine, Niwabarikishe mikononi mwa Bwana siku ya leo. Natalie, please, together with your team, kama mngekwako mkimbie kabisa. Sasa kuchukua dakika nyingine, hata mimi nasikia nahitaji kupumzika. Wazoo and Zoo and everybody, na Bwana awabariki sana. Sisi tunaweza sherehekea Bwana kwa makofi mazuri kwa kanisa hili tangu mkiwa watoto. Wapi mtoto ya nani Suleiman? Walienda kutembea. Watembea sasa ile Mungu anatembea. Tumewabariki lakini lazima serious. Praise the Lord. Kwa niaba ya yenu na wengine ninawapokea kwa kiwango hiyo kingine kwa junior youth, na mnataka mu maintain integrity. Sasa mimi ninawangojea niwafungie harusi. Sema harusi. Sio saa hii. Unasikia hiyo? Msome, mmalize high school, muende university, mmalize, mniletee watu niwafungie harusi. Hiyo siku, sema hiyo siku. Sio siku inakuja, maybe miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo. Ninamaanisha nataka mumdumishe utakatifu. Nini? Ile kakitu kanataka kuleta ujuaji, piga mdomo meno itoke. Meno ifanye nini? Mwambie hii ni chombo takatifu. Sawa sawa? Na wabariki sana. Pigeni magoti. Baba Mungu, umenifanya baba kwa maisha ya watoto hawa. Nimewaona wakiwa wadogo. Bwana, nimeona wakikua. Nimeona wakipenda kazi hii. Nimeona wakipenda mtumishi wako, na mimi nawapenda Bwana. Na sasa Bwana, kwa sababu imefika kiwango wanatoka katika kiwango ya Sunday school, wanakuja kwa junior youth. Bwana, watagrow to a certain another level. Ninawabariki kama baba na kuhani wa kiroho. Ninawawekelea mikono Bwana ambaye imebarikiwa, na watawaza Bwana katika jina la Yesu. Na wabariki. Roho ya ushujaa, roho ya kupenda Mungu ikawa juu yenu. Ninawapokea kwa level hiyo ingine ya kupenda Mungu na kumtumikia. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mama kuja wapokee jasiri. Tumeenda na nyinyi ma crusade Rumuruti, Kirinyaga, na wakati huo mlikuwa wadogo sana. Sasa mmekuwa kuwa, ninawangoja tena hapo. Sasa kutoka leo msikae kule. Nataka mwanze kujoin praise and worship department yote ambayo mnaweza kuserve katika nyumba ya Mungu, na nitafurahia soon nikiona mkitumikia Mungu. Sawa sawa? Nasikia na tena? Nasikia? Yeah, nitafurahi sana na Mungu wa amani awabariki. Sasa naomba tuketi. Thank you, Reverend. We mama, hii mbio ni ya wapi? Ukitaka kukimbia kimbia kimbia pande ile. Thank you, sir. Amen. Siku imekuwaje? Imekuwa poa. Sasa mimi na mama Reverend Susan tunataka kusema tunawatakia kila laheri, baraka za Mungu kwa siku zimebaki ya Christmas, wakati wa Christmas na baada ya Christmas, tunawatakia baraka za Bwana. Amen. Mungu akupee mkate, Mungu akupee maji, Mungu akupee amani. Kwa wale ambaye hatutaonana kwa hiyo siku chache imebaki mpaka mwaka mpya, tunawatakia baraka za Mungu kwa mwaka mpya iliyojawa neema. Praise the Lord. Sunday ya kwanza ya mwaka nitakuwa na ibada ya anointing service ya kuzungumzia mwaka mzima. Mwaka mzima tunaenda kuvunja kila nira, tunaenda kuvunja kila matamshi ya laana, kila neno la kisirani. Kuna andiko nitasoma inayosema ingisha miguu yako kwa mafuta. Praise the Lord. Maana kila mmoja lazima miguu ingie kwa nini? Angalia mtu mwambie miguu ingie kwa mafuta. Alafu kuna andiko lingine nasema na njia zako zote zidondoke unono. Angalia mtu mwambie mambo ya kukonda kukonda hakuna hiyo hapa. Alafu nitasoma andiko lingine linasema ya kwamba na roho yako itatamani nyama na wewe utakula. Kwa hivyo mwaka ujao ni mwaka wa mafuta, ni mwaka wa kudondoka kwa mafuta, ni mwaka wa kukula nyama. Na watu waseme amen. Thank you so much. Wacha sasa tukaribishe rasmi mhubiri wa Injili, mpakwa mafuta wa Mungu, Mungu anayetumiwa na Mungu kwa uponyaji, kwa miujiza.
Amen. Amen.
Huyu mtu nimemjua, Mungu anamtumia, anaamsha viwete, vipofu wataona.
Kufufua wafu.
Huyu mtu nimemuona akiwa anabeba mafuta kama ile Reinhard Bonnke. Kwa hivyo kwa heshima, wacha tuleta nabii.
Amen.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie mkono kama unaniona. Basi we are appreciating ama tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku kama hii, maana Mungu ameweza kufikisha siku hii na kwanza pia nashukuru askofu kwa sababu ya kutambua kipawa kilicho ndani yangu ya uinjilisti. Hakika vile Bishop amesema, tumetembea Kenya hii, tumeenda mahali mingi, Rumuruti, Malala, tumeenda Ukambani, tumeenda wapi na tumehubiri Injili. Na hapa kuna wengine ambao tumekuwa na nyinyi door to door, tumetembea na watu wameokoka, na sasa ni kuingia kwa ofisi ili tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo furaha tuko nayo ni kwamba Mungu ameweza kufikisha siku kama hii, maana anasema he ordained us even before you were formed in our mother's womb, na tuchagua kama kuhani wa mataifa ili tuende tuhubiri injili hii kwa mataifa na wengi wakaokoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawashukuru nyote. Naona watu kutoka kule tunafanya kazi pale prison, naona wako pale. Niinulie tu mikono, niseme inua tu mikono yenu watu wa prison. Mungu aweze kuwabariki. Naona pia kuna wachungaji wengi hapa, akina Mama Gloria, akina Pastor Paul na wengine pale, na kuna wachungaji wengi hapa, na Mungu aweze kuwabariki. Na wale nyote ambao nilialika na mkakuja mahali hapa, akina Baba Derito naona pale, akina Kevin na wengi hapa, Mungu aweze kuwabariki. Na wakati mtaitana tutakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kazi tumeanza na kazi ya Mungu itaendelea. Mungu aweze kuwabariki na hata kuwatendea mambo makuu. Amen. Oh, okay, this is my best. Naitwa Masi. Na hakika na kwanza ni recognize Reverend Waweru kwa sababu alisimama na sisi 2013 na tumebarikiwa na watoto watatu. Alisimama na in fact tulikuwa tumetafuta mtu ya kutusimamia harusi tukakosa, lakini Reverend akasema nitasimama. Kwa hivyo amekuwa rafiki wetu sana, pakuwa na Mama Joy. Mungu awabariki sana na muishi miaka mingi tuwaone, na pia akaniombea wokovu, na nimemwona hapa, nimesikia, nimefurahi, nimejua na kwamba hakika kuna wazazi ambao wamesimama nyuma yetu, na pia.